صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وله من الشاكرين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi pia kushukuru kufika Ramadhani ya pili. Lakini maashara alhadhirin, tuwe ni wa kweli na nafsi zetu. Wale ambao kwamba tumefunga jana, umehisi kitu gani tofauti? Au umehisi kwamba hatukula asubuhi, hatukula mchana, hatukula usiku? Na pengine kubwa zaidi, jana nilikuwa taabani, kichwa kiniuma, mmekosa chai, kichwa kiniuma, mmekosa kahawa, kichwa kimeniuma, mmekosa tambuu, kichwa mmeniuma, mmekosa mongoka, kichwa kimeniuma, mmekosa. Yani wewe ile siku ya jana badala ilikuwa ujue umeingiliwa na Ramadhani, kuna mambo ya Ramadhani uyahisi, la. Kila mmoja lazima ajiulize na nafsi yake. Ala sabili almithali, mi hupenda sana kwenda kwa kupiana mifano mifano, na ndio uslubi tulioumbiwa. Angalia wewe kwenye Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu mara nyingi wayadhribu Allahu linnasil amthala, Mungu huwapigia watu mifano, kwa sababu mifano ndio kitu cha rahisi cha kumweza kumfanya mwanadamu afahamu. Tujalie umeambiwa ingia mahala, ukiingia hutotokwa na jasho, au ukiingia utatokwa na jasho, yote mawili, kadiri ya huku au huku. Umeambiwa ukiingia hapa hutotokwa na jasho, wewe ukiingia ukazidi kusweti, ukitoka utasema vile walivyonisifia mimi sivyo. Ukishtakia wale wakakwambia uliambiwa ukiingia uingie umevaa nguo za cotton, wewe umeingia umevaa nguo za lailoni. Kwa hiyo kosa si sehemu ulioingia, kosa ni namna ya wewe ulioingilia. Kwa hiyo sasa utakuwa hulalamiki. Sasa sisi tumeambiwa kwamba shahru ramadhana alladhi ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Haya, tumeelewa kwamba tumefaradhiwa kama waliofaradhiwa, lakini kuna natija, la'allakum tattaqun. Ni kwamba atakaye kuwa atakuwa yumo ndani ya Ramadhani akaifuata Ramadhani ilivyo, lazima atapata takwa. Suala, je, nimehisi kupata takwa kidogo? Pengine suala tujiulize, hiyo takwa ni vipi? Maanake kuna watu magharibi akishafungua mwadhini, kitu cha kwanza akimbiliacho mizani, angalie kumepungua nne, alikuwa na kilo 199, alhamdulillah anaanza kupungua. Maanake yeye Ramadhani ameichukua ni kupunguza mwili. Ramadhani itukue ni kuongeza ibada, kuwata, sio kupunguza, kuwacha maasiya. Shati iwe namna hii. Unajua tofauti, wengine ukwambia tapunguza maasiya, hayapunguzwi maasiya, huepukwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea maasi hutuambia ijtanibu.
Alladhina yajtanibuna kabairal alfawahish. Umeona? Mwenyezi Mungu asema yajtanibuna, hukaa mbali, hujiepusha, hasemi hupunguza. Maasia hayapunguzwi, maasia huepukwa moja kwa moja. Kwa hiyo vipi wewe hii siku ya jana, je, umewekea hisabu? Sisi tuna tabia, watu wa kisiku hizi wana tabia ya kuweka dairi, huandika, sijui ndio mwaita dairi au daira, sio kama mimi nasema dairi, kumbe ni daira. Hilo hilo la kuandikia mambo yale, watu waandikia na wameona kwamba Mungu huandikia na wao wakaandika, na wewe waweza kuandika utakavyo wewe, lakini Mwenyezi Mungu lake lile dairi lake wewe usiwe na haja kuweka lile ya kuwekealo Mungu la uhakika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu asifu ile dairi yake ni kwamba ni imam mubin, ni kitabu kiko wazi, clear, hakuna mbona hapa sijafahamu, hakuna utakachokisoma ukawa huyakifahamu, hakuna kitu waweza ukakiandika wewe mwenyewe kisha ukakirudia mara kumi kumi. Bwana, hebu niambie siku fulani ilikuwa tarehe ngapi ile? Mbona hapa kama imenitatiza, ilikuwa tarehe 7. Tarehe 7, una hakika tarehe 7 ilikuwa Jumatano, una hakika wewe umeandika mwenyewe, hati zako mwenyewe, wataka kuhakikishiwa na mwingine sasa. Lakini cha Mwenyezi Mungu amekisifu kwamba la, ni kitabu ambacho kwamba kiko wazi wazi, kisha la yughadiru saghiratan wala, hakiachi kutabasamu wala kucheka. Subhanallah, hata kutabasamu na kucheka yaandikwa. Sasa kuna watu huwa wameandika jana Ramadhani moja, alhamdulillah tumeanza kufunga. Lakini sasa suala, umeanza kufunga, umeanza kuifunga ile taa ifungamane na wewe, umeanza kufunga ule mlango wa masia usikuingilie tena, shati uandike pia, wa ila wewe itakuwa bado hutamali yale matukio ya uhakika ambayo kwamba yatakiwa kwako wewe yawe na qiyam, yawe na qima. Sisi wanadamu mara nyingi kila mmoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja una kitu ambacho kwamba cha muaffect au cha mtukua bimajamiihi. Yani kuna kitu wewe, kuna story ukizisikia wapenda uzisikize, kuna mazungumzo kwambia hayo mimi hayanihusu. Sasa kila mtu una jambo yeye ambayo kwamba ni entertainment zake yazamvutia zile zitu. Je, katika vitu ambavyo kwamba wapenda kuvisajili, ni kheri gani ulioifanya ambao wataraji Mungu akutakabalie? Ni shari gani ulioiepuka ambayo kwamba wataraji Mungu akuafikie kuiepuka maisha, akuepushe nayo? Kujiwekea hisabu haswani hapa. Kuna kheri fulani nimeanza kushikamana nayo, namuomba Mwenyezi Mungu anifuzishe. Kuna shari fulani nimeanza kuepukana nayo, Mwenyezi Mungu anidumishe. Iwe hii mwenye kuiepuka na hii ni mwenye kufuza nayo. Na huwezi kuafikiwa na hivi vitu viwili mpaka ujue umuhimu wake. Wajua, ukifanya biashara kwa kujaribu, kwa kuwa huna uhakika ina natija au haina natija, utakuwa huna azimio ya kuwa kwamba mimi sasa ni focusing yangu iko hapa. Wewe wasema wacha nijaribu jaribu siku mbili tatu, na pengine zile siku mbili tatu sio siku za biashara. Baada ya siku mbili tatu ndio itaanza ile biashara, lakini kwa wewe madhumuni kuangalia siku mbili tatu ukafanya haraka kusema bana, hii haifiki bana, fungue nyingine. Mara ukamwona mwenzako biashara ile ile ameafikiwa. Kwa sababu gani? Yule alifocus sehemu ile. Na wewe katika taa nshati ufocus useme hapa ndipo penye mlango. Waswahili walisema penye mawimbi ndio penye mlango. Kwa sababu nini? Mawimbi wewe utakao uyakimbie, lakini ni kujipa hope. Umeona? Mawimbi asli akwambia hapa kuna mawimbi, kwambia tuzenge ndia ambayo haina mawimbi. Hapo kwenye mawimbi ndio penye mlango, ni kujipa hope. Kwa hiyo katika kheri ni lazima tujipe hope, hapa ndipo mimi kufaulu kwangu. Lakini ikiwa wate na sisi na mimi niangalie, basi utaangalia kwa Ramadhani. Kimaliza Ramadhani kwisha.
Kwa sababu wewe ulikuwa wafanya nini? Ni testi. Baadhi ya wengi katika Waislamu hii Ramadhani ni testi tu hufanya, uangalia ikiwa mambo yamefaulu takwenda nayo, ikiwa hayakufaulu, mmejaribu Ramadhani haikufaulu, itafaulu lini? Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia wewe una haraka. Wakana al-insanu ajula, mwanadamu una haraka, mwanadamu ataka kitu hapo kwa hapo, lakini kwa Mwenyezi Mungu haiwi namna hiyo. Hata nakumbuka kisa, bwana mmoja alikuja kiongozi katika viongozi wa dini, akamwambia, bwana, twasikia wewe wasaidia mambo kadhaa kadhaa kadhaa, kwa hiyo kuna msikiti nao wahitajia thalaja. Wakati ule alikuwa kukiwekwa hii barada, haya mafriji ya kunywa maji msikitini. Basi ule bwana akamwambia, sawa, nimekusikia. Ule bwana akaendelea na shughuli zake. Mtoto wake akawa humwambia, bwana shekhe ule, kama tuseme bwana kadhi amekujia bwana, hata ni mfano tu, sijasema aliendewa na kadhi, ni mfano, manake viongozi wetu makadhi. Bwana kadhi ule usingemuondosha mwanzo. Ule bwana akamjibu, wewe wafikiri hapa peponi? Peponi ndio ukiomba jambo hapo muate mwanzo. Mtume aliomba mpaka akafura miguu, ngaye afure kidole nga. Shekhe akiambia namna, nyie hamtaki kufanya kheri, akamwambia Mtume aliomba mpaka akafura miguu. Yes, basi atakuwa bora basi kushinda Mtume akiomba hapo kwa hapo, mwache angalau kidogo, hata kidole kimoja tu kifure. La, mwanadamu ni tabia yake kupenda jambo liwe hapo kwa hapo. Wewe thiq bi rabbak, kuwa na uaminifu kuwa Allah jalla jalalu humuombi jambo, humtaki kwa jambo ila ataka kukupa. Kwa nini? Kuna ushahidi gani? Nishati tuwe mimi na wewe hatukubali kwamba mtu hawezi kuomba ila baada ya Mwenyezi Mungu atake wewe ufanye nini? Umuombe. Hakuna weza kumwomba Mwenyezi Mungu bila ya Mungu hataki yeye amuombe. Yoyote amuombao kwamba Mwenyezi Mungu amempa ilhamu niomba, na hatokuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu akwambie niomba kisha awe hataki kukupa, hayatokuwa ni Mwenyezi Mungu. Na ndipo akatangaza katika Qur'ani akatwambia, ud'uni astajib lakum, niombeni tu nyinyi, niombeni mimi. We hakikisha kwamba kweli waniomba mimi. Tatizo mwanadamu humjaribu Mungu, usimjaribu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambiaje? Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Munapoomba kuwa na confidence, kuwa na 100% kwamba wewe wamuomba ambaye kwamba yeye ametaka wewe umuombe na ataka akupe. Na mara nyingi huikariri hii ibara. Tofauti iko hapa. Je, ni lazima akupe lile ulitakalo? La. Wajua jamanini, Allahu arhamu biabdihi min hadhihi biwaladiha. Mtume swalla sallam alisema Mwenyezi Mungu anasikitiko kuliko mama kwa mtoto wake. Yaani Mwenyezi Mungu ampenda sana mja wake kuliko mama yoyote anayompenda mtoto wake. Nyinyi mko hapa mababa, mlioko hapa nani? Mababa. Mtakavyo kujifanya kwamba sisi tuwapenda watoto hatuwashindi wanawake. Jamanini, wanawake wapenda watoto. Ni nadira kumwona baba mtoto ulia na uko na mama amwambie mama lala, hata mimi hela muangalia na nini huyo. Hii ndio mara nyingi, sisemi hakuna, lakini ni mmoja mmoja. Na lao tukaambiana kweli, inue mkono hapa na inua mkono urongo hana swaumu, sidhani kama kuna tutapata mikono miwili. Yaani mume na mke wamelala, mtoto yualia, mama ameinuka kumwangalia, manake ataka kusikia wa kwanza huwa ni mama. Mama ameinuka na baba akainuka, baba amwambie mama, we lala, niachie mimi nimwangalie, kama ni maziwa niachie mimi nitampa. Na akiinuka yeye, mamake hoyo tayari. Sasa hoyo tayari we si wako. Lakini haya, twendeni hivi hivi. Wewe baba ujionao wampenda sana mwanao, ambaye yule mtoto kila akikuomba kitu uko tayari kufanya nini? Kumfanyia.
Mtoto wako aje akwambie, baba, nataka ununulie kisu chenye makali huku na huku, utakufanya nini? Basi mtoto mdogo miaka 6 miaka 7, kweli wewe katika mapenzi yako, au kwambie baba, na mimi niletea na mimi bunduki ile ile ya mapolisi nataka ninunulie na mimi. Kweli wewe wampenda sana mtoto wako, utakwenda kumnunulia? Mmoja nijibu, kwa nini huwezi? Wewe wampenda, wajua kwamba huyu kwa umri hunu hastahiki kununuliwa nini? Bunduki. Sasa wewe kukataa kumnunulia ni kwamba humpendi? La, wampenda sana, lakini yeye hajawa na istihqaq, hajawa na uwezo wa kuweza kupewa kisu au kupewa nini? Bunduki. Ndivyo Mungu ni Mwenyezi Mungu ni zaidi ya anavyotuelewa mimi na wewe kuliko sisi tunavyoelewa watoto. Wewe waweza kuomba, ya Rabbi, nipe na mimi hii kazi nipe. Wewe ukaona kwako wewe ni maslahi, lakini Mungu akujua wewe asikupe kwa time kama ile, kwa sababu ajua wa time kama hini, hali kama hii uliokuwa nayo bado hujapikika mpaka uweze kutahammal kazi kama hini, mpaka uweze kutahammal jambo kama hili, mpaka uweze kutahammal kuwa na mke wakati kama hunu, mpaka uweze kutahammal kuwa na famili. Si kwa Mungu hakupendi hakukujibu lile, lakini bado hujawa na kabilia ya kupewa lile uloliomba. Lakini hakikisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima akujibu. Sasa mbona sikulipata? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba hakuna anayeomba ila hujibiwa, ila jawabu huja kwa njia hizi. Ima Mwenyezi Mungu hukupa lile lile uloliomba akakupa, si wataka hilo, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulikuwa kuna baya likufikie kwa ajili ya wewe uloliomba, Mungu akajalia asikupe lile, lakini ile dua ikaenda kabloki lile tatizo alikuwa litokee. Ndio kamsikia mtu, nimetoka Kaba Kaba Kausaini. Sijui umefahamu msemo huo. Sisi Waamu tuna tabia, yani ukiwa kwenye mathalan uko mahala hivi, uko safarini hivi, gari kapinduka, watu wakaumia umia, na pengine ukakoswa wewe, ilikuwa yani ikuingie wewe ile gari uso kwa uso, lakini ikaingia kwa pembeni, usema nimetoka Kaba Kauseni, au kwa lugha nyingine nimevuka tundu ya sindano. Manake lilikuwa likupate wewe, ukawa sasa ufikiria sihaba ni kule kuke, kumbe hujui hizo sihaba zote, hulisemi lile ambalo kwamba ni kweli. La yaruddu alqada'u illa ad-du'a. Mtume asema hairudishi qadha ila ni dua. Kumbe kuna dua wewe uliomba ukasikitika, mmeomba sana sikujibiwa, kumbe Mungu amekuja akakuwekea badali mahala kama hapa. Gari kakupita wewe, likaenda kamuingia mwingine ule, ati kidogo kama hakuikonesha sukani, si kwa kama hakuikonesha, kadha ya Mungu ishapangwa, wewe sikuguse. Kwa lipi? Dua. Kuna dua uliomba ukapita mahala wewe, ukisha kufika nyumbani usikia mwenzako, bwana, si ulikuwa unamfuata, si ulikuwa mbele yangu bwana, ukipita wewe tu jamaa vibaka wamenibaka. Ha, mimi hata sikuwaona. Huwezi kuwaona kwa sababu wewe una dua uliomba, hiyo dua ilikuwa upewe, Mungu akaja akakuprotect hapa. Hii ya kwanza. Hii ya pili. Ya kwanza Mungu hukupa lile utakalo. Ya pili Mungu hukuondoshea balaa kwa dua. Ya tatu Mungu hukuwekea thawabu za zile dua. Na hapa ndipo Mtume swalla sallam akasema ule mumin alokuwa akiomba asipate chochote, siku ya Kiyama anapoona sasa zile fadhila za dua, zile thawabu za kuwa yeye kila siku akiomba hapati, kila siku atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona usini dua zangu zote ungekuwa umeniwekea akiba, yani kunijibu zile nyingine. We angalia leo, nikupe mfano. Yeo mfano, wewe wafanya kazi, mtaue mtu mmoja ambaye ataweza kunijibu nani? Lakini atanijibu mtu gani? Wewe ufanye kazi, sema ufanya kazi, tuseme kwa mwezi hulipwa 100,000. Inshallah, nena inshallah, nena inshallah.
Umeona mpata dua kwa mwezi ulipwa 100,000. Kwenye ile 100,000 ukawa wakatwa 5,000. Hizi waziita pesa za nini? Za uzeeni, si ndio? We huyui kwamba we umelipwa 100,000, kumbe ulikuwa ulipwa 101,500. Uzeeni umekuja sasa ukaambiwa bwana tulikuwa tukukata 5,000 5. Afadhali kama nikata 20 20. Manake ukiona sasa wapewa kitita, hizi 5 5 ni hivi, zingekuwa 20 20. Wengi pale wakati wakipewa pesa za uzeeni hutamani kama ilikuwa afadhali akipewa nusu kwa nusu. Manake sasa ahitajia zaidi senti kuliko wakati ule. Wakati ule alikuwa na mission hii ni mission hii ni mission hii ni dili, chambacho wengine huita dili na lingine si dili, ni mali ya haramu, wewe huita dili. Sasa ndio hali ni hii ni hii, wajua kuna mambo mengine, wa fil ardhi ayatun lilmuqinin, kuna mambo mifano yake iko hapa hapa ardhini. Mfano ni hunu hunu, ile pension utakao kuipata ndio mfano wa dua ulikuwa ukiziomba, kesho ule nene Mtume sallallahu aliteka tena akasema, masahaba akamuuliza wacheka nini ya Rasulullah? Akamwambia anacheka huyu mja amwambia Mola wake, ya Rabbi, sasa zile dua nyingine si afadhali kama hukunitakabalia ukaniekea ukaniekea, kumbe hizi dua kumbe huwa zina mambo makubwa huku kiyama. Kwa hiyo usichoke kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini natagua ya kumuomba. Mambo gani wewe utaomba? Safari moja kuna bwana mmoja Mtume swalla sallam alimwambia niomba. Amwambia Mtume, amwambia yeye niombe. Yule bwana akamwambia ya Rasulullah, miatu min alibili. Nitaka ngamia 100. Na ndio sisi binadamu, mtu sengine huwa ameketi faragha usiku mahala akahisi na khushui, badala kwenda kuomba yambo la muhimu, yambo ambalo kwamba hana budi nalo, yeye kuomba Mungu ajalie na mimi nipate nyumba, ninunue nyumba Nyali. Nunua nyumba peponi. Kwani ukinunua nyumba Nyali ndio utakwenda nayo huko? Si kila mwenye nyumba Nyali ana nyumba peponi, na si kila ambaye hana nyumba hata Mshomoroni hana nyumba peponi. Mwenye akili ni ule ambaye kwamba Mungu amempa nyumba Nyali na akatafuta na nyumba ya Nyali ya peponi. Lakini wingi husahau, akishakupata hapa huona ndio khalas, ashapata kila kitu. Muombe Mwenyezi Mungu. Angalia yule sahaba alimwambia Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi sitaki lingine. Aw ghaira dhalik, Mtume amuuliza kuna jingine? Mwambia mimi nataka kuwa rafiki yako tu peponi. Mtume amuuliza kuna jingine? Amwambia la ya Rasulullah, hilo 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 bes peke yake. Mtume amwambia fa'inni ala kathrati sujud, taka kuwa rafiki yangu mimi sujudu sana. Manake hakuna jambo litakalo kufanya wewe uwe na rafiki na mimi kama kupenda kuswali. Ya manake swali sana. Ukitaka kuwa rafiki ya Mtume swali sana. Sasa ajabu wewe ambaye huswali la Ramadhani kisha taka kuwa rafiki ya Mtume, sijui urafiki huo utaupata vipi? Sasa huyu mmoja Mtume swalla sallam anamwambia niombe, amwambia nataka 100 tu minalibili. Mtume swalla sallam akamgeukia akamwambia, hey, la takun sahibatu Yusuf khairan mink, sahibatu Musa, asiwe ule mwanamke ambao kwamba alopambana na Nabii Allah Musa ni bora kushinda wewe. Hebu panuka akili. Masahaba akamuuliza Rasulullah, wama sahibatu Musa, tupe hicho kisa cha huyo mwanamke alokuwa na Nabii Allah Musa alikuwa ni kisa gani? Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtaka Nabii Allah Musa agure na Banu Israili, alimwambia wasitoke ila wafukue kaburi la Nabii Allah Yusuf watoke nao. Unajua mitume huwa hawaozi. Nabii Allah Musa akamwambia ya Rabbi, nitajua wapi hilo kaburi la Yusuf liko sehemu gani? Akamwambia yuko mwanamke mmoja akaa sehemu fulani, yeye ndo alijua. Nabii Allah Musa akaenda kwa yule mwanamke, kenda akamkuta kizere, ngozi imekundamana kundamana, mato hayafunguki tena. Akamwambia fulana, naam, wewe waijua kaburi ya Nabii Allah Yusuf iko wapi? Akamwambia naijua, lakini siwezi kwenda kukuonesha, mniangalie hali yangu namna hii. Sasa utafanya vipi? Akamwambia mimi niko tayari kuonesha, lakini kwa sharti tatu. Ukinikubalia hizo sharti tatu tayari.
Akamwambia sharti gani? Akamwambia ya kwanza, mwanzo uniona macho hayafunguki, haya macho hayafunguki. Pili nirudi msichana, siwezi kwenda mimi, hutonipeka na uzee ukanirudisha tena kizee, nirudi msichana, nataka nirudi usichana, nirudi yani binti. Tatu, akamwambia tatu, nataka niwe na mitume peponi. Nabii Musa akamwambia sharti zako ngumu. Akamwambia wewe, kwani wewe umekuja, wewe umetumwa? Akamwambia nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Rudi ukamwambia, kwani mimi nataka kwako? Yesu amekutuma wewe kwangu, na wewe rudi tena ukamwambia. Nabii Allah Musa akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabb, ule mja wako amenipa sharti ngumu. Akamwambia kwa nini ametaka kwako sharti, ametaka kwangu? Akamwambia ametaka kwako. Kwa nini useme ni ngumu ya Musa? Hakutaka kwako. Yeye akamwambia mimi sharti, na yeye amejua kwamba si wewe, wewe ni tumwa tu, na tumwa hauwawi, wewe fikisha ujumbe. Akamwambia mwambie tumemkubalia hayo yatakayo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shahidi amwambia mwandani wako mwanamke alitamani awe rafiki ya nani? Mitume peponi. Wewe taka ngamia 100 tu, funguka akili. Umeona? Kwa hiyo ukipata fursa ya kuomba, omba jambo ambalo kwamba utalihimidi kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si baya kuomba Rabbana atina fid dunya, tumefundishwa ndani ya Qur'an, wa fil akhirati wa qina adhaban, ni uzuri. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibakan min ad-dunya, usisahau sehemu chache katika dunia, lakini sio kinyume. Watu hawasahau sehemu chache akhira. Akhira ndo pataka sehemu ndogo, dunia pataka sehemu kubwa. La, dunia umeambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, sehemu ndogo katika dunia usisahau. Kuwa na nyumba, kuwa na familia, kuwa na kazi, kuwa na riziki nzuri, hukukatazwa. Lakini wabtaghi fima ataka Allahu dara, kila alokupa Mwenyezi Mungu kiwe ni sababu ya wewe kutakia akhira. Watoto iwe ni sababu namna gani watakuwa waweze kushufaia kesho, au iwe ni sababu ya kukuingiza wewe peponi. Uwasimamie sawa sawa katika dini, uwasimamie sana sawa sawa katika kumjua Mola wao, isiwe ni wewe kwenda kwenye kushtaki kesho siku ya Kiyama. Leo kuna watoto wangapi hawafungi na Ramadhani imewalazimu kufunga? Makosa ya kwanza wazazi wao hawakuwalea kuwajulisha Ramadhani ni nini. Mke, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, usitake mke wewe kwamba ukisikia shahwa, lakini taka iwe ni sababu ya kukusaidia kupata daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi fikiria hiyo kazi iwe ni yenye ni muawana yenye kusaidia wewe namna gani utaipata akhira kwa njia rahisi. Na tukizungumza akhira twaizungumza pepo. Asli ya akhira ni ikiwa masala ya kuondoka duniani kwenda akhira, mwema na mbaya ataondoka, lakini mwema yuenda wapi? Innal abrara lafi naim wa innal fujara. Subhanallah, subhanallah. Wallahi mwema yule mwema, hakuna mwema. Mtume swalla sallam asema hakuna mwema yoyote atakaye kuondoka duniani ila siku ya kuondoka huambia watu pale, sisi twampeleka, kadimuni kadimuni, nipelekeni nipelekeni. Yeye huambia watu, lakini sisi hatumsikii. Na hakuna mbaya yoyote wakati tumembeba huambia watu, jamanini, mwanipeleka wapi? Mbona mwanipeleka mahala pabaya? Nibaki niateni huku huku nyumbani, sitaki mimi kwenda huko. Huna khiari, wataka hutaki, sasa utakwenda. Mwenda wapi? Kikoani. Si masala si kikoani, lakini ni mahala hasira za Mwenyezi Mungu, na yule ayuenda mahala pa ridwan, pa furaha Mwenyezi Mungu. Innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim. Kwa hiyo masala ya akhira, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, manake dari ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameichagua ya kuwaneemesha waja wake. Wewe ndio tafuta chochote, kazi yako iwe ni sababu, ibada yako ni sababu, kutoa kwako ni sababu, kukataza kwako ni sababu, kupenda kwako ni sababu, kuchukia kwako ni sababu. Ulifanyalo lipangie sababu, iwe sababu hiyo. Kwa hiyo lazima tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kujiwekea hisabu hii siku ya kwanza, ikiwa kuna mazuri umeyafanya, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e Mola, nitakabalie na unifuzishe.
Na hapa kuna nukta muhimu sana. Watu wengi hufanya mazuri lakini wakawa hawana hamu ya kutakabaliwa katika lile. Yeye utosheka kufanya, tusitosheke kufanya. Wa ila angalieni jamanini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail kujenga nini? Al-Kaaba. Nabii Allah Ibrahim hakujenga Al-Kaaba na fikra yake. Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail waliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao hawakutosheka kwamba wameshafanya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, haya tumeshafanya, lakini walipomaliza wasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nyi kazi mumeifanya, si mmepewa na mimi? Ndio tumekufanyia kazi yako, lakini tutakabaliwa. Nimefanya kazi yako kwa amri yako, lakini baada ya kufanya na kuomba fanya nini? Hii yatuonesha ukiswali baada ya kuswali muombe, ya Rabbi nitakabalie swala yangu. Ukifunga baada ya kufunga nitakabalie somo yangu. Ukitoa baada ya kutoa nitakabalie kutoa kwangu. Ukiamrisha baada ya kuamrisha nitakabalie kuamrisha kwangu. Ukikataza baada ya kukataza nitakabalie kukataza. Kila ulifanyalo. Ndiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wardah asema, kuweni nyinyi siku zote katika kutaka kutakabaliwa muna hamu zaidi kuliko kufanya. Yani usiwe na hamu ya kufanya zaidi ya kuwa ukifanya uwe na hamu ya kufanya nini? Kutakabaliwa. Kwa nini? Asema fa innahu la yaqillu ma'al qabul, hakuna kitakachotakabaliwa kikawa ni kichache, sababu atakao kukitakabali nani? Na Mwenyezi Mungu akitakabali kitu, wallahu yudhaifu liman yasha. Na Mungu hatakabali ila kwa sifa moja tu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hatakabali, hakuna kitakachotakabaliwa ikiwa hakikufanywa na takwa, hakikufanywa na ikhlasi. Kwa hiyo baada ya kuwa tumefika siku ya kwanza tukaifunga, alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu. Na baada ya kuangalia tumeyafanya yapi, kama kuna mazuri tumuombe atufuzishe, kama kuna mabaya tumeacha tumuombe pia Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika kuyaepuka. Pili, naona wakati umeenda sana, lakini tumalizie hii ni nukta. Saumu, ndugu zanguni, hatukuwekewa ni kupimwa ni nani anaye uweza wa kuweza kuacha kula kwa muda masaa kadhaa. La, saumu imewekwa kwa lengo ni nani atakaye furahia amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kadri ya kufurahia wewe amri ya Mola alokuwekea au kufanya maamrisho ulioamrishwa na Mola wako, ndio kadri ya kujitengezea nafasi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu ameeleza wazi lengo na madhumuni, Mungu awatakia wepesi. Ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj, hakuna katika dini lilokuja ni zito. Utamsikia mtu kwambia la yukallifu Allahu nafsan illa asli, hakuna lilokalifishwa. Lipi lilokalifishwa? Hakuna jambo ambalo kwamba lapatikana ndani ya sharia hili laitwa ni taklifu, hakuna, kwa sababu alotuamrisha ni yeye na alotuumba ni yeye, na yeye ajua sisi jambo fulani twaweza kulifanya, jambo fulani hatuwezi. Hakutuamrisha, hakuna ni lipi? Na kuna msemo wa Kiswahili usema taklifu haram. Hakuna taklifu haram, hakuna taklif haram. Taklif haram ni kujifikisha, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Taklif haram, mtu aweza kukwambia mathalan, bwana, mimi siyapata chakula, kama utaweza unipe na mimi, lakini taklif haram, usinipe chakula chako. La, mwenyewe aweza kukupa chake, kwani wewe huwezi siku moja ukakosa chakula ukalala?
Lakini atakupa wewe yeye afe. Tutauliza, na hapa wanazuoni amesema tutaangalia kitu kimoja, faida yake kwa jamii ni ipi? Faida yako kwa jamii ni ipi? Yaani nyinyi wawili, we na rafiki yako, we ndaa imekushika na yeye ndaa imekushika, akila mmoja mmoja itabidi afanye nini? Afe. Tutauliza nyinyi wawili, na ndio hapa uone umuhimu wa kuwa na faida kwa jamii. Nyinyi wawili, nani ambaye ana faida kwa jamii? Ah, huyu, kwa sababu huandika watu kazi. Kwa hiyo huyu ana faida kushinda wewe. Wewe faida yako kwa jamii, ukiulizwa una activities zozote kwa jamii wewe, ha? Pengine kila mtu wamjua yule, humuona tu, mwingine humuona tu. Sasa wewe huonekana tu, haujulikani unalotanguliza kwa jamii lolote. Tukwambia mpe mwandani wako, wewe kufa, huna faida wewe kwa jamii, kwa sababu asli tumewekwa sisi tuwe ni manufaa kwa wenzetu. Ahabu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anayependekezwa kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anainufaisha watu. Wewe sasa wanufaisha wenzako kiasi gani? Sasa hapa tutakwambia toa chakula mpe huyu, wewe kufa, hakuna neno, sababu wewe huna faida yoyote katika jamii. Wewe unayo faida katika jamii, wewe ni muhimu ubakie, kwa sababu Mwenyezi Mungu apenda wale ambao kwamba wao wanufaisha wenzao. Sasa taklifu, hakuna kwamba mtu amekalifishwa huku kufunga ni kukalifishwa, la, si kukalifishwa, bali kuna watu kula sasa imekuwa ni taklifa. Kwa sababu gani? Wamependa ile saumu na wameona natija ya saumu. Na leo alhamdulillah, Ujerumani kuna hospitali haina tiba ila saumu. Mabaina wanaofungishwa masaa mawili, masaa matatu, tegemea na ule ugonjwa walionao. Hawana tiba yoyote, tiba yao wao kukufungisha tu. Hawakwambii nuia, watakwambia watakiwa usile kwa muda wa masaa fulani, wataka usile vitu vya mafuta kwa muda wa siku 3. Wanao system tofauti tofauti, lakini lazima ufunge. Ima ufunge kutokunwa sukari sukari, kama hizi juisi za kutengezwa tengezwa, hizi juisi za machupa machupa, kina soda hizi ndo zingi ziletao maradhi maradhi hizi. Basi utaambiwa we ufai kuna, manake kuna watu hawezi kukosa Coca-Cola, hawezi, akikosa hiyo mgonjwa, ukimwetea tayari ashapoa. Sasa utaambiwa we ufai kuna Coca-Cola muda wa siku 3, wewe mfululizo usinwe, ndio tiba ya. Mwingine ambiwe we usile kadhaa, we mwingine ambiwe usinwe chai, mwingine ambiwe punguza majani. Hawana tiba ila saumu. Subhanallah, sisi tumewekewa Waislamu kuanzia nyaka 1400, na tuliwahi kuelezea wenye kutamali wakakuta kwa nini hizi saumu kuna ya mwezi, kuna ya siku 3 kwa mwezi, kuna ya siku 2 kwa wiki. Kwa nini? Wakakuta kuna vidudu mwilini, mwili wa mwanadamu. Wewe ukiwa utakula mfululizo wiki hazifi, lakini ukikaa siku 2, siku moja ukawa hukula, haziwezi kuishi siku 3 mfululizo bila kukosa chakula. Kwa hiyo kuna siku moja wewe utaketi Jumamosi, Jumapili, Jumatatu utafanya nini? Utafunga Ayyamul Bidh. Wewe utafunga sunna ya Jumatatu. Utaketi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi utafunga. Yaani huipi nafasi wewe siku 3, zaidi ya siku 3. Haifai zaidi ya siku 3. Mwisho ni siku 3. Ukiongeza siku ya 4, ngoma ipo. Vile vidudu vaendelea kukudhuru wewe mwilini. Yaani vile vidudu vikizidi zaidi ya siku 3 kula, yani wewe ukala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukiongeza na siku ya 4 bila ya kufunga, vile vidudu havifi, vaanza kukudhuru. Ukikaa siku 3, siku ya 4 ukifunga, vile vidudu vafa. Sasa wakakuta kwamba Uislamu umeweka Hamisi na Jumatatu, hupati kula kwa mfululizo kwa siku ngapi? 4. Hawa vidudu aina mbali. Wakakuta kuna vidudu ukikaa mwezi zaidi
Ya wiki mbili bila kupatikana gapo hata ya siku moja kufunga wewe, kuna vidudu vaendelea kuishi vakuletea madhara. Tukaekewa kuna kufunga ayyamul bidh 13, 14, 15, ili usipate siku 15 mfululizo bila kutofunga. Vile vidudu haviwezi kuishi zaidi ya siku 15, mwisho siku 14. Kwa hiyo wewe ukiwa utafunga mwezi 13 hujazifikisha siku 14, ushaanza kuzimaliza. Subhanallah. Na Mtume hakusema. Abi Huraira asema tu ausani khalili, bui wangu, yani rafiki yangu. Khalili yani ni ule rafiki, sisi Kiswahili husema mulo shibana hupokonyana za mdomoni. Yani kuna rafiki we na yeye mumekuwa marafiki sana mpaka waweza kumpokonyesha mdomoni, maana ni ujeuri mkubwa mtu ule, nipe mimi nyama hiyo. Nakwambia sawa, kula rafiki yangu, huyo ni rafiki mno. Mkononi hakubali. Licha mkononi aloiweka hapa wakati kufungua madhini, wewe mwambie bose, hiyo tende hiyo nipa mimi. Mwambie angalia yako. Sasa wewe umtoe cha mdomoni. Sasa huyu ndo aitwa Khalil. Sasa Abi Huraira asema alinihusia nifunge katika kila mwezi siku tatu, 13, 14, 15. Pili, wakaja wakaona bado ngoja tuangalie kwa nini haswa imespecify 13, 14, 15. Si angetuambia tufungeni siku tatu siku zozote, mbona 14, 15, 13, 14, 15? Kwa malengo gani? Wakakuta kuwa ule mwezi wakamilika 13, 14, 15. Na mwezi ukikamilika una sensa kubwa na wewe mwili wako wa mwanadamu. Siku mwezi ukikamilika, damu wewe ya kwenda yenda mbio zaidi ya siku zozote. Wewe si usema mimi jua kali, pressure, jua halitembezi damu kama namna utembeza vole mwezi ulokamilika. Ule huweta hasira tu, mpaka wakasema asli ya matatizo wanaoteta wengi watetao hupatikana mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Na we nenda karudie dairi yako kama unayo, kama huandika siku fulani mlitiana ngumi na fulani, utaipata mara nyingi niyo mwezi 13, 14, 15. Kwa nini? Kwa ule mzunguko mwezi ukikamilika, jambo dogo tu wewe hustahimili. Ukiambia wewe bwana wewe, hebu usiniletee letee, mimi mwenyewe nina zangu, si wewe una zako, mwezi umekufanya uwe na zako. Sasa ukifunga kule kufunga ule mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, huwa wewe tuhadi asabak, vile viungo vyako wavi semaje, wavikulisha, wazikulisha vile viungo vyako, huwa umekuwa makini, umekuwa bardan wa salama. Subhanallah. Haya Mtume yote hayakuelezea, walikuja wao wakayatafiti, wakakuta kumbe ule mwezi waathiri katika tabia ya mwanadamu sana, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Kisha wakaja wakakuta kuna vidudu vikikaa miezi 12, wewe hula hufungi hata mwezi mmoja, manake hivyo haviwezi kufa bila ya kufunga zaidi ya siku 15 mfululizo, haziwezi mpaka ufunge. Iwe kufunga kwako ni zaidi ya siku ngapi? Ukifunga siku 14 bado hazifi. Ukifunga siku ya 15, yani umeanza moja mpaka 14, ukiacha hazifi mpaka uongeze na 15. Na ndio kaona mwanamke hata akala vipi hafai kula zaidi ya siku 15, hawezi, hakuna damu yende yende yende. Ikifika 15 mwanamke lazima afunge, lazima aswali. Na we mume ukitaka kulala naye lala, ni muhimu uweze tu, gari yako iwe na four wheel. Nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka, wa huwal azizul hakim, yeye ndiye mshindi katika mpangilio wake, mwenye hikma. Kila alipangalo yualipanga kwa hikma yake ambayo kwamba nyinyi hamuelewi kuna hikma gani mpaka akapanga hivyo.
Kwa hiyo hii Ramadhani ikawekwa moja katika malengo ambayo kwamba ni faida. Kuna vidudu vya mwaka ambavyo kwamba tunatakiwa tuvimalize, na ndio ukaona mara nyingi watu kwambia baada ya Ramadhani maradhi huwa mingi. Kutoa maradhi huwa kwingi, sikutia maradhi huwa ni kutoa. Maanake utaona wengi wenye kushikwa kuharisha, kutapika ni kutoa. Ni kama ule kondoo, utamsikia mtu akila kondoo kwambiaje, mimi kila unitia maradhi. Hukutoa maradhi. Baada ya kula kondoo lazima upate afia. Kondoo hutoa maradhi mingi mwilini, lakini wengine wakwambia hutia baridi ya bisi, hutia baridi ya buni. Kondoo hutoa maradhi, na ndiyo saumu. Baada ya kufunga sasa ndiyo hutoa sasa yale maradhi. Umefunga siku nyingi, ule mwili haukuzoea kula, ukila sasa zile zitu ambazo kwamba system haikuzoea ndiyo yaepuka. Lakini haya yote ni starehe ya mwili. Makubwa zaidi ni tuangalie mimi na wewe tunapofunga tumefuata maamrisho ya nani? Mimi na wewe tunapofunga tumefuata maamrisho nani? Ametuamrisha sisi kufunga? Wallahi, lao ingekuwa kufunga ni maradhi, yatakiwa Waislamu tufurahi kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia tufunge. Basi angalia wewe, subhanallah, walillahi almathalul a'la. Waweza kutumwa tunene mara nyingi, mara nyingi ule mwanamke wewe ataka kumuoa na una hakika, yani ni kweli wanena wewe wampenda, wanena wewe wampenda na wamtaka kweli, na wajua kuna matatizo haya mwanamke na mke. Mara nyingi jamanini, shetani hukutia himma wakati yule ni mwanamke, himma ile hakupi wakati ni mke. We angalia, utaona hawa vijana wa siku hizi, ana mwanamke ataka kumwoa, ule mwanamke akimflashia, hata kama uko kwenye swala atajaribu aidare kwa mbali, ati simu siwezi kuzungumza, kuna message unena kizungu, siwezi kuzungumza sasa, nitajaribu kupigia baadaye, siliwi namna ya kulizungumza kizungu, lakini mmeshalifahamu. Kisha akipiga salamu tu, akipiga salamu alaykum warahmatullahi salamu, siku hiyo Allahumma anta salamu itanisubiri, baby sorry, niko msikitini. Sasa roho yake angalau amemuyulisha, yani hucha hata kumwambia nilikuwa nkiswali asi akatukanwa. Hili la kwanza. Pili, anapo siku nzima hayampigia simu hoyo bebi, akimpigia mbona leo kimya, alikuwa sina credit. Au subiri basi nikutumie kwa M-Pesa. Hoyo hoyo bebi, wakati sasa amekuwa ni mke, akiwa hakukupigia mke wangu, mbona hukunipigia? Mke sasa, mume wangu sina nami credit. Hapa niliopo hata kizibanda za M-Pesa hakuna. Kumbe uko ndani ya M-Pesa. Shetani huwa na nguvu wakati wewe wamtaka ni ule mwana. Sasa aweza akakwambia hoyo bebi, bebi waweza kuja, nimekupikia chakula, ndo tafadhali uchukue, ninakupikia kwa ajili yako wewe. Wewe ukipiga mahesabu ule mtaa usiku hauendeki, hatari. Ukanena potelea mbali. Bebi afurahi, hata kama mmeshikwa na majambazi, nimekula mbati au nimepokonywa, lakini bebi madamu ameniita nitakwenda. Utakuwa tayari kusacrifice kwa ajili ya kumridhisha nani? Bebi. Sasa yeo alhamdulillah jamanini, tena wenda kwa furaha, huendi kwa kutetema, wenda tena kama mwenyewe utakuwa ujifanya wazungumza na mwendani wako muonekane mko wawili, kumbe maana alama ya mtu muoga apenda huwa hawezi kunyamaza kimya. Eh bana, ulisikia sio? Ah, sana nimemsikia sana. Yeye mwenyewe ubadilisha sauti aonekane ana na mwenzake, kumbe mpeke yake. Sasa leo alhamdulillah, sisi Waislamu hatuna ibada hata moja tumeamrishwa ndani yake kuna taklifa kwa nafsi, ndani yake kuna mashaka ya nafsi, ndani yake kuna mabaya ya nafsi. Utakuta ni siha, ni afya, ni tafriji lhumum, ni tafriji lkurab, ni rahatul bal. Wallahi, angalieni mtu akiwa na saumu mara nyingi ule aliyofunga kufurahia kufunga, sio ule bwana Ah bwana, mimi siwezi, sina time ya kuzungumza na mtu. Maana wengine wakifunga bwana, kama mimi nilomwambia funga, haitakiwi. Haitakiwi. Wallahi kuna watu wakifunga, yani hata ile salamu ukimuuliza salamu, salamu. Vipi bwana una nini? Ah, sijua Ramadhani wewe. Sasa Ramadhani imekwambia, Ramadhani imekufanya nini wewe? Yani yeye ameitia hamu ya ile saumu mpaka amekuwa atukia yuwafanya mambo aona kama hii saumu ni mzigo kwake. Haitakiwi. Wajua kitu chochote ukikipenda hakiwi na tabu kwako wewe. Leo mimi hupiga sana mfano huu. Leo nyinyi kuna wako hapa baadhi yao bila shaka wako. Kuna wale wanaosema Super Sunday. Yaani si Jumapili kuna mipira mitatu. Akaketi wa kwanza, wa pili, wa tatu na asilalamike. Hela mtu kwa ule asopenda mpira mwambie bwana leo hebu twende rafiki yangu leo Super Sunday. Super Sunday nini maana yake atakuuliza. Super Sunday leo kuna game tatu mfuli. Ni tatu au huja zaidi ya tatu? Huja zaidi pia tatu. Na watu wakaketi zote tatu. Mashaallah. Wallahi himma, hakuna kitu kama himma. Yaani mtu wayua mechi moja ni sana nusu ile mkuteza tu, kuna yale matangazo yanayokuja. Ha? Sasa 90 minutes ni saa moja na nusu hilo. Ah, saa nyingine uko chembelecho ya next time. Na yeye akanena nitamani ongezani tena dakika 10 tena. Pira tamu. Nini amependa? Si ndio? Anayependa haoni tabu. Anayependa haoni tabu. Mimi nakumbuka siku moja nilimwambia, nilielezea kisa nikamwambia Nabii Abi Hanifa alikuwa akiswali nyaka takriban zaidi ya 30 alfajiri kwa udhu wa Isha. Halali huyo? Ambia halali. Halali. Yeye mtana talal usiku mtaja Mwenyezi Mungu. Hachoki. Wewe mbona una yako huchoki? Wewe uketio ukaangalia tena, akimaliza hapo una kipindi cha Sultana sisi humngojea. Manake TV mbili, moja ameatiwa mke mwanzo aangalie kule, yeye huko ataangalia mpira. Akimaliza muuliza mkewe, hurudia saa ngapi? Hata kwa mmemaliza boli nitakipata. La haula wala quwwata. Sasa wewe wapenda mambo hayo ambayo kwamba la yusminu wala yughni. Je, apenda ampendaye Mungu watakachoke? Kwani nani ambaye kwamba hapo astahiki kupenda? Lakini sisi tushangaa ukimsikia mtu kukwambia bwana mimi jana naleta nyiradi paka alfajiri hukulala. Ah, unafia. Wewe uketio kuangalia mipira ndo unafia. Hata mpira mmoja unafia. Tena akitoka bwana alalamike, do leo kuna mbu kweli waning'ata kweli. Alikuwa hasikii mbu, hasikii kunguni, hasikii joto, hasikii baridi, hasikii mijoshi ya sigara. Kitoka hunuka sampuli sampuli. Huyu manake mvutia hini, huyu mvutia huyu, huyu mongoka, huyu halele, huyu kangeti, harufu sampuli sampuli yote. Akitoka oh, salala, fikiri utoka kwenye tano. Kwani uliingizwa kinguvu wewe? Nini amependa? Kwa hiyo ukiwa wewe ile saumu utaipenda, wallahi huinuki na hasira. Lakini sasa pale wewe uketi ukafikiria mimi napenda kula, manake asopenda saumu maana apenda kula. Mawili, haiwezekani wewe hupendi saumu na hupendi kula. Jamani, niangilika kiakili, hupendi kula na hupendi, manake saumu kinyume cha nini? Chakula. Kutofunga kinyume chake ni kufanya nini? Ni kula. Sasa haiwezi wewe ukanena mimi bwana sipendi kula lakini nasipendi saumu. Oh, mdanganye mwingine. Unene mimi sipendi kukesha na sipendi kulala. Haiwezekani, ima wapenda kukesha au wapenda kulala, lazima moyale katika haya mawili. Kwa hiyo linalo tutasaidia sisi tuione raha saumu ni kuipenda. Ipende na usipende kwamba ina faida lolote, ipende kwamba alokwambia ufunge ni nani? Basi kwa lengo gani? Kwa basi khalas. Wajua mja mtuifu si yule atafutao sababu mpaka akapata kumbe bwana wajua saumu ina faida kubwa, kama alikuwa haina faida. Ni yule inkana qala faqad sadaq. Angalia Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, Alipoelezewa tu wakati wa kisa cha Isra na Miraji, akaambiwa, bwana, umemsikia rafiki yako mtume aliyoyanena? Asema ikiwa amesema ni kweli basi tosha. Madamu ikiwa amesema ni kweli, na ndio muumini. Hadha ma waadana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wama zaduhum illa imanan wa taslima. Bas kila lisemwalo wao huwazidisha imani. Subhanallah, hii ndio imani. Asli ya imani wewe ni kufanya jambo kwamba wewe umeamini, lakini kutaka kutafuta kuna lipi, kuna lipi, nikiswali nitapata nini, nisipate chochote, lakini mimi nitafanya nini? Nitaswali. Na swali kwa ajili mimi nastahiki kuswali, anipe. Ukiswali sijui utapata nini, nipate nisipate, sio malengo. Lengo mimi ni swali. Ni kama wale waangalia wazazi wao, ukamsikia mtu ukimuuliza vipi wewe na mzazi wako? Ah, mimi mzazi mwenyewe hata nikimsalimia hanijibu. Sasa we madamu hakujibu humwangalie. Nishati yeye yake akikujibu, mwingine ukimuuliza, ah, mashallah mzazi wangu tena anipenda bwana. Kama alikuwa hakupenda, we fanya jukumu lako kuangalia nani? Wazazi. Wallahi kuna vijana hawaangalii wazazi wao, sababu yule asomwangalia yule yeye na ndugu yake, ho ndugu jeuri, hamthamini mzazi, na mzazi miskini Mungu amemjalia ampenda huyu. Wewe mtuifu, rahimu, kila samaan wa taa, na mzazi hakupendi, kwa wewe hulalamika. Usilalamike, wewe fanya kwamba ni nini jukumu lako, nafurahia. Mimi alonichagulia hawa wazazi ni Mola wangu, na Mola ndo alotaka huyu mzazi mimi nimsimamie na yeye asinipende, na Mola ndo ametaka ampende lile korofi, lakini mimi nafanya ni langu. Wabil walidaini ihsana, hakusema mzazi akikuangalia na wewe ndo Mtume swalla sallam amwambia Asma binti Abi Bakar. Asma na Hafsa ni baba mmoja, kila mmoja alikuwa na mamake. Mamake nana Aisha alikuwa ni Muislamu kuanzia aolewe na Sayyidina Abubakar. Ama mamake Asma aliolewa na Sayyidina Abubakar kabla ya Uislamu. Kwa hiyo ni kama wakati wa Nana Khadija. Kwa hiyo mamake hakusilimu, alikuja Madina. Asma akaja kwa Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, mamangu amekuja na yeye si Muislamu, naweza kumtumikia? Mtume swalla sallam akamwambia, swili ummaki, muunge zao, unga zao mamako. Si Muislamu, muunge zao. Lakini leo kuna watu wao huangalia feedback ya ile jambo ndio wakafanya. Mzazi wangu yani uko sawa na mimi, na mimi nitakuwa sawa na yeye. Ndugu yangu uko sawa na mimi? La. Wewe angalia, huyu ni ndugu yako, nani alomjalia akawa ndugu yako? Ni yeye Allah. Basi we muunge, unga zao, hata kama yeye. Angalia Mtume swalla sallam asemaje kwamba ihsan antasila man qata'ak, ni kumuunga yule alokukata. Ye hakutaki, wewe ukamtaka. Ye hakualiki, wewe ukamwalika. Ye hakupi, wewe ukampa. Hii ndio itakao. Wa antafu amman dhalamak, umsamehe alokukosea. Mekukosea wewe msamehe. Lakini tukingojea feedback bado imani itakuwa dhaifu. Mimi nikifunga na afya, mimi nikifunga huzidi kudhoofu, lakini mimi nitafunga. Mimi nikiswali kama yule bwana alikuwa haswali, mke wake akamtiatia, tafadhali mume wangu swali, swala ina faida. Yule bwana alikuwa kwa mashallah, Mungu amemjalia na neema ya mbuzi, kawa kila akiswali akirudi nyumbani mbuzi mmoja amekufa. Ah, mimi nilikuwa siswali, hubarikiwa yo uswali ndo hungia ukorofi kwenye mali. Yeye akahesabu namna hiyo, kawa uswali kila kiswali, mke wake msubirisha, mume wangu, hii ni mitihani tu, Mungu ataka kutuangalia, wewe endelea. Kawa huendelea huendelea, wakafa wale mbuzi, kabakia kibuzi kimoja tu kitoto. Sasa siku hiyo umeketi hunwa chai, kile kibuzi humkera, mara humpita huko, alimkizungukia kwamba hey, we hataraka nyingi. Manake yeye aliona zile swala ndo ziuao. Kamwambia we hataraka moya nyingi, takbiratul ihram hukutosha, keti utulia hapo. La, haitakiwi we namna hiyo. Usione kwamba ibada ndio ya kuwa. Yaani kuna watu miskini walikuwa hawana istikama katika taa, kwa bahati Kwa bakhti, hatusemi ni bakhti mbaya, kwa bakhti ile kuingia kwenye ibada, mitihani tayari. Aseme alhamdulillah, nina makosa fulani nimefanya, Mwenyezi Mungu hunisafisha hapa, Mwenyezi Mungu hunisafisha hapa hapa duniani, na alhamdulillah nikienda akhira nimekuwa. Jamanini, kuna watu hawataki mitihani kabisa, wataka mambo yawe yamenyoka tu. Hata mitume waliondwa, na si alama kutoondwa ni alama ya kupendwa, na si alama kuondwa ni alama ya kutukiwa. Mwenyezi Mungu aweza kumuonda mtu kwa ajili ya kumuinua daraja kabisa, na aweza asimuonde mtu kwamba hapendelei awe na mema. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.